Ona jana taarifa, mzungu ameweza kujifungashia virago mwenyewe. Nyie kama wanayanga mna lipi la kuzungumza?
Sisi kama wanayanga tunawashauri watu wa Simba bwana, inabidi wa scout yao ijiangalie sana, kwa sababu mchezaji kama yule sio kucheza Tanzania. Umeona, mchezaji kama yule ameshazoea kucheza Ulaya huko mambele huko, lakini kwa hapa Bongo kwa ligi yetu jinsi ilivyo professional ni ndogo sana. So, hawezi kucheza hapa, ndio maana umeona ameondoka. Na wamekuja wachezaji wengi sana. Muangalie kama Carlos Carlinhos alikuja hapa, lakini mazingira yamemshinda, kaamua aondoke. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, Simba inabidi wajiangalie sana scout yao. Yeah.
Kwa wewe labda kwa ufikiri wako unaweza kudhani Dejan ni kitu gani ambacho kimemuondosha Simba?
Mazingira tu, hamna kitu kingine. Mazingira, sio kwamba mpira hajui. Mpira anajua, ila mazingira yamembana sana.
Mazingira kivipi wakati tunaona katika dimba la Benjamin Mkapa kiwanja ni kizuri, Azam Complex viwanja vipo vizuri, shida ni nini?
Unajua kwenye mpira kuna issue ya mazingira. Kwa sababu gani? Kwa sababu mchezaji anatoka nje anakuja hapa ndo kwanza, yani hakuna mtu anayejuana naye, hakuna nini. Umeona? Alafu yule ni professional player bro. Umeona? Kwa hiyo anapofika hapa inabidi aje kwanza azoee. Akishazoea mazingira ndo anaweza, umeona kama alikuwa anakuja fulani hivi, lakini ndo hivyo mwenyewe ameona bana, hapa mimi hakunifai, ngoja niondoke. Lakini sio kwamba ni mchezaji mbovu. Ni mchezaji mzuri, anacheza vizuri.
Kwa takwimu zake ameweza kucheza mechi 6 na ameweza kucheza dakika 312 na ameweza kupata bao moja. Unadhani hii takwimu ndio imemfanyisha yeye kujiona kwamba aweze kuondoka Simba?
Hapana, sio takwimu. Yeye mwenyewe tu ameona. Ndio maana nakwambia ujue mpira una mambo mengi, mpira wa Bongo una mambo mengi sana. Kwa hiyo inawezekana labda hata hivyo alivyosema kwamba amevunja mkataba kwa sababu watu wamekiuka. Inawezekana kwamba kuna taratibu ambazo Simba wamekiuka, yeye akaona avunje mkataba. Yeye akaona siwezi kubaki mahali hapa. Inawezekana kwenye mambo ya stahiki zake hajapewa au nini, lakini sio kwamba ameshindwa kucheza uwanjani. Hajashindwa kucheza uwanjani.
Kuna taarifa kwamba zinasemekana kwamba yeye hataki kulala chumba kimoja wachezaji watatu wanne.
Ndo yale yale nakwambia kwamba mazingira ya mpira wa Bongo au mpira wa Afrika kiujumla ni magumu sana. Umeona? Kwamba wachezaji kama Ulaya ushazoea wachezaji wanatoka majumbani. Lakini huku wachezaji wanatoka nani? Wanatoka tu lazima wakae kambini. Kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira ndo yanayofanya wachezaji wanakaa wapi? Wanakaa kambini. Lakini ingekuwa Ulaya tushazoea watu kama Manchester kule watu wanaenda Carrington kule, wanaenda na magari yao wanatoka nyumbani. Umeona? Na wanacheza na wale ni professional wanacheza vizuri. Lakini huku mchezaji ukimweka nyumbani bwana, da inakuwa kazi sana. Kiwango chake unaweza ukashangaa ni hata kiwango chake kaporomoka sana.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia yanapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo. So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei. Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama TOK_General Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.